Bwana awabariki ndugu na dada popote mlipo. Ni kwa neema ya Mungu kukutana kwa mara nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatujafanya chochote ili tuwe jinsi tulivyo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Mungu amekuwa upande wetu. Tumelala, tumeamka, ni kwa neema ya Bwana. Basi ulalapo piga magoti, uamkapo piga magoti kumshukuru Mungu. Maana wako wengi waliotamani kuwa kama wewe, lakini wameishia kutamani. Walikuwa wazuri sana, walikuwa wenye hekima zaidi yako, lakini kwa sababu haikumpendeza Mungu, basi wao hawakuiona kama wewe. Mimi na wewe tumeiona kwa neema siku ya leo, si kwa sababu tulimtolea Mungu sadaka, si kwa sababu tulikuwa watu special, si kwa sababu sisi ni wazuri, lakini ndivyo ilivyompendeza Mungu mimi na wewe kukutana leo. Basi haina budi kumtukuza Mungu na kumwinua, maana yeye anastahili. Basi karibuni katika kipindi chetu leo, bila kuchelewa na kupoteza muda, tunaenda moja kwa moja kuona somo letu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Hapa ndipo tutapata somo letu, lakini kabla yote tunamwomba Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa haki na kweli. Tunakuja mbele zako Baba tukikuinua na kukutukuza, maana wewe wastahili Baba. Wewe ndiye mkuu kuliko wote. Tunayo madhaifu mengi Baba, yanatufanya Baba tuogope. Tunaona utukufu wako, una mwanga mkuu, tunaogopa kwa sababu tupo katika giza. Tunaomba ishara yako Baba, damu yako Baba ije juu yetu ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunakuita Baba uwe pamoja nasi katika ibada hii. Lengo lako Baba liwafikie wale unaowalenga. Neno lako liingie mioyoni mwao liweze kuzaa matunda. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunajikabidhi mikononi mwako mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunasema amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Somo letu la leo ni hekima ya dunia ni upumbavu mbele za Mungu. Hekima ya dunia ni upumbavu mbele za Mungu. Naomba tusome neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tukianza hata 20, yu wapi mwenye hekima? Au tuanze 19 hivyo hivyo. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi? Mlete hoja wa zamani hizi. Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wapendwa, tunapita kama jinsi tunavyopita, si kwa sababu tunataka kuonwa, lakini tunapita kwa sababu tumepokea kitu. Na kila tunapopokea kitu tunataka kushare na nyie. Kila tunapo jaribu kupata maono, kila tunapojaribu kuonyeshwa kitu, lazima tushare na nyie, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Watu wenye hekima katika dunia hii wanaojigamba kuwa wana hekima ni watu wengi sana. Hekima ni neno la Kiswahili. Hekima ni neno la Kiswahili lakini lenye maana ambayo tukielezea kiurahisi zaidi, hekima kwanza ni kujielewa. Hekima ni namna ya kuwa na hali ya kujua kutafakari jambo na kulipatia ufumbuzi. Ni namna ya kupokea jambo na kulitatua. Ni namna ya kupokea tatizo na kuweza kulipa jibu hilo tatizo. Hiyo ndio namna ya hekima. Lakini tambua kwamba hekima ziko aina nyingi. Leo hatuzungumzie hekima kama hekima. Tunasema hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu imeonyesha kwamba kuna hekima zingine hazina maana kabisa. Hekima ya Mungu imedhihirisha kabisa hekima za kidunia ni upumbavu. Ndugu zangu, tambua kwamba mbele za Mungu hatuji na madigrii. Mbele za Mungu hatuji na elimu yetu. Mbele za Mungu hatuji kwa sababu tunasema sana. Mbele za Mungu hatuchaguliwi kwa sababu ni warefu. Mbele za Mungu hatuchaguliwi kwa sababu ni wafupi ama ni wanene au ni wembamba au ni weusi ama ni weupe. Tambua, Biblia iko wazi. Nitakupa mfano. Tukikumbuka jinsi Daudi, Mfalme Daudi alivyochaguliwa, usingekubali. Mfalme Daudi alichaguliwa akiwa mtoto. Alikuwa ni mwindaji, alikuwa ni mtu ambaye anachunga kondoo. Lakini kipindi Nabii Samueli alipoletewa wana wa Yese, kwamba katika wale wana apatikane mmoja ambaye angekuwa mfalme wa Israeli, akaletewa watu wakubwa, akaletewa majitu. Watu katika mtazamo wa kibinadamu walihisi kwamba Mungu huwa anachagua kulingana na kimo ama kulingana na uelewa ama kulingana na kusoma ama kulingana na ubabe. Kumbe hekima ya Mungu imejificha katika mambo madhaifu. Mungu akubariki sana. Wewe unayenifuatilia leo umebarikiwa, kwa sababu tunao wengi watu tunawapigia makofi, tunao wengi watu tunawakubali. Wakipita mbele za watu kuongea, unakaa chini. Tukimpa mtu kitabu kusoma, asome na kukielezea, wewe unakaa chini. Ukimuuliza mtu huyo ana digrii ngapi, anakuambia mimi sizihesabu tena, sijui hesabu zake. Unamuuliza wewe umefanya nini, umefanya mangapi katika dunia hii? Anakuambia mimi nimepiga watu 9, mimi nimewahi kufanya vitu vya ajabu, nimewahi kutatua matatizo mbalimbali, nimewahi kuonyesha usomi wangu mahali popote, na watu wakanikubali, watu wakaniita mwenye hekima, watu wakasema kwamba wewe umesoma, watu wakasema kwamba wewe ni mkuu, watu wakasema wewe una nguvu. Lakini je, hekima ulionayo leo ni hekima ambayo inatokana na Mungu? Maana Biblia inasema hekima ya dunia Mungu anaiona ni upumbavu. Ndugu zangu, naomba tusome neno la Mungu ili tuweze kuelewa zaidi. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Haleluya. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni Mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Haleluya! Mungu akubariki sana mpendwa. Ndugu yangu, hekima ziko aina nyingi. Tambua leo tunazungumzia hekima, lakini si hekima ya dunia hii. Maana Mungu ameita hekima ya dunia hii ni upuuzi na upumbavu. Ngoja nikuonyeshe. Dunia hii tuna maprofesa. Dunia hii tuna madaktari. Dunia hii tuna watu wenye nguvu. Dunia hii tuna watu ambao wamepewa upeo mkubwa sana katika mambo mbalimbali. Lakini mambo hayo, watu wao wana kiburi. Watu wao wana viburi kwa sababu masomo alionayo. Watu wao wana viburi kwa sababu nguvu alizonazo. Watu wao wana viburi kwa sababu upeo alionao. Lakini je, umejiuliza upeo ulionao, hekima ulionayo inatokana na Mungu? Kwa sababu kama haijatokana na Mungu, tambua kwamba hiyo hekima ulionayo, shule ulionayo, nguvu ulizonazo ni upuuzi mbele za Mungu. Sio mimi ambaye nimesema, ni neno la Mungu liko wazi. Tunajaribu kuelezea jinsi linavyoongea. Neno la Mungu linasema hekima ya Mungu ina nguvu na upumbavu wake ni nguvu yetu sisi. Mwanadamu hawezi kujinadi. Mwanadamu hawezi kusema kwamba nina hekima isipotokana na Mungu. Ujue hekima ulio nayo kama haina Mungu ndani yake, hiyo hekima ina wasiwasi. Maana Mungu hakutuita kwa sababu sisi tulikuwa watu wenye nguvu. Mungu hakutuita kwa sababu tulikuwa na hekima. Mungu hakutuita kwa sababu sisi tulistahili. Hapana. Neno la Mungu linasema Mungu alichagua vitu vidhaifu. Mungu alichagua vitu vya chini. Mungu alichagua vitu ambavyo havina thamani, akavinua ili hekima ya dunia iaibike. Naomba unielewe vizuri. Mungu alichagua watu wa chini. Mungu alichagua watu wasiokuwa na nguvu, watu wanyonge, watu wadhaifu, ili wale wanaojidai wenye nguvu waaibishwe, ili wale wanaosema wana hekima waaibishwe. Maana hakuna nguvu isipotoka kwa Mungu. Hakuna hekima isipotoka kwa Mungu. Nguvu za dunia hii, nguvu za dunia hii, ubabe wa dunia hii, hekima ya dunia hii, vyote ni upuuzi mbele za Mungu. Vyote ni upuuzi mbele za Mungu. Hekima ya dunia ni upuuzi mbele za Mungu. Ndugu yangu, somo letu la leo sio ndefu sana, lakini madhumuni ya somo hili ni kwamba wewe uliyekuwa unajidai ama mpaka leo unajidai kwa sababu ya masomo yako, wewe unayejidai kwa sababu ya pesa ulionayo, wewe unayejidai kwa sababu wewe ni mbabe, tambua vitu hivyo havitakufanya wewe upate nafasi ya kwanza mbele za Mungu. Tambua vitu hivyo haviwezi kufanya wewe uchaguliwe na Mungu, kwa sababu Mungu hachagui watu kulingana na kile anachokuona wewe. Mungu anachagua kulingana na kile yeye anachokiona. Mungu anachagua kulingana na yeye anavyokujua. Hatukumjua Kristo kwa njia ya kuwa na elimu nyingi. Hatukumjua Kristo kwa njia ya kuwa na hekima nyingi. Maana tofauti iliyopo ni kwamba wanaojifanya wana hekima, utofauti ni kwamba hao ndio wapumbavu. Hiyo ndiyo maana ya Biblia inavyoelezea. Watu wanaojifanya wao wana nguvu, watu wanaojifanya wao wana elimu na wana viburi kwa sababu ya elimu zao, wana viburi kwa sababu ya pesa zao. Hata makanisani wanakaa viti vya mbele. Hata makanisani hawataki kukaa kanisani bila cheo. Watu kama hao wanataka apewe awe shemasi, anataka apewe awe mchungaji, kwa sababu labda ana kauwezo fulani, kwa sababu amesoma sana, hawezi kukaa kiti cha nyuma. Watu kama hawa wamejibebesha hekima ya dunia. Watu kama hawa wamejiaminisha hekima ya dunia kuwa itawafanya kupata nafasi katika mwili wa Kristo. Wakati mwili wa Kristo hatujaenda wenyewe, tulivutwa na Mungu. Hatukumpenda Mungu, Mungu alitupenda sisi. Ndiyo maana Mungu anamchagua yeyote amtakaye, si kulingana na pesa zako, si kulingana na hekima unayojidai, si kulingana na upeo ulio nao, si kulingana na masomo ulio nayo. Mungu anachagua mambo madhaifu, yale yaliyodharaulika na dunia, ili awafanye walimwengu wachanganyikiwe, ili afanye walimwengu wawe ambao wanajiuliza maswali kila kukicha. Kwa nini mimi ambaye na uwezo Mungu hakuniona? Kwa nini mimi ambaye na hekima, wewe unayesema una hekima, wewe unayesema una uwezo leo, huo ni upuuzi mbele za Mungu. Mungu anasema ni upumbavu, maana hakuna mwenye haki. Mungu ndiye mwenye haki na hukumu yake ni ya haki. Hakuna mwenye hekima isipotokana na Mungu. Hekima ya dunia ni hekima feki. Ubabe wa kidunia ni ubabe feki. Masomo ya kidunia ni masomo feki. Bwana Yesu alikuja katika ulimwengu huu, hakupita katika chuo chochote, hakuenda shule yoyote, lakini aliwachanganya wasomi. Haleluya! Elimu ya Mungu ndiyo elimu bora. Elimu ya Mungu inatosha kwa maisha yako. Elimu ya Mungu ina uzima ndani yake. Elimu ya Mungu ina hekima ndani yake. Kwa hiyo hakuna kitu cha kujivunia isipokuwa tu tunalo neno la Bwana. Neno likiwa ndani yetu, basi hata hekima haitokuwa ya kidunia. Hekima itakuwa ya Mungu. Na tukiwa na hekima ya Mungu, basi tumejazwa. Tukiwa na hekima ya Mungu, hekima ya kidunia haimo ndani yetu. Kwa sababu tambua, neno la Mungu linasema rafiki wa ulimwengu ni adui wa Mungu, na adui wa Mungu, adui wa ulimwengu ni rafiki wa Mungu. Mungu hakutuchagua kwa sababu sisi tulikuwa na hekima sana, kwa sababu tulijua, tulikuwa tunaweza kuelezea mambo kwa urahisi, kwa sababu tulisoma sana. Hapana, Mungu alituchagua kwa sababu sisi tulikuwa watu wa chini. Haleluya! Sisi tulikuwa watu dhaifu, watu ambao hatuna kitu, watu maskini, maskini wa roho, maskini wa roho. Tulikuwa hatuna vitu, tulikuwa hatuwezi, tulikuwa hatutafakari. Lakini kuna maprofesa, kuna watu wa juu ambao wanaweza kuongea, ambao wanaweza kuelezea mambo yote wanayoyajua. Lakini vitu vyote hivyo havitawafanya wao kupendwa na Mungu, havitawafanya wao kuchaguliwa na Mungu, havitawafanya wao kuingia katika mlango.
Wewe una rehema, una neema leo, kwa sababu pamoja na umaskini wako, pamoja na kutokwenda shule kwako, lakini unayo hekima ya Mungu, sio hekima ya dunia. Maombi yangu leo kwako ni kwamba degree ulizonazo, pesa ulizonazo, upeo ulionao, uwezo ulionao, vyote hivyo ni hekima ya dunia. Hiyo hekima ya dunia haina impact katika maisha yako ya kiroho, haina impact. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwana wa Mungu, si lazima uwe umesoma sana, si lazima ujifanye ama kuitwa mwenye hekima. Maana kuitwa majina yanatupandisha vichwa, kuitwa majina yanatufanya tujione kwamba tuna hekima, kumbe ni hekima feki. Hekima ya kweli inatokana na Mungu. Hekima ya kweli inatoka juu. Hekima za ulimwengu huu ni hekima feki, ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa hiyo ishi kama hujasoma, ishi kama una hekima, ishi kama hauna pesa, ili Mungu akufanye kuwa tajiri wa roho, ili Mungu akufanye kuwa tajiri wa hekima, ili Mungu akufanye kuwa tajiri mbabe, uwe tajiri ambaye una nguvu za kiungu, sio nguvu za kupigana. Uwe mbabe wa kiroho, uwe mwalimu wa kiroho, uwe msomi wa kiroho, uwe na hekima ya kiroho, itakufanya upige hatua kiroho. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu, comment na kulike. Usikose pia kusubscribe kwa jina la Paul Kasikie Saidi. Utakuwa unafanya mchango wako kwa ajili ya huduma hii. Mungu akubariki sana. Pokea baraka zote. Mungu afungue milango yako. Hayo ni maombi yangu kwako. Ubarikiwe, ufanikiwe katika mipango yako. Ubarikiwe, ufanikiwe katika mipango yako. Zaidi sana, pokea wokovu ili usubiri ujio wa Bwana Yesu Kristo. Maana wote tunasubiri, tunangoja. Atapiga hodi mlangoni siku yoyote, muda wowote anaweza akatokea. Jiulize siku hiyo, ndugu yangu, utakuwa wapi? Kwa hiyo huu ni muda wa kutoa maisha yako kwa Kristo, kwa sababu ukisema kesho, kesho sio yetu, kesho ni ya Mungu. Ukisema baadaye, baadaye sio yako. Baada ya dakika moja hujui nini kitatokea. Kwa hiyo kwa muda huu ndio wakati wako, wakati wa sasa ndio wokovu wako. Mpokee Kristo ili usamehewe dhambi zako. Mpokee Kristo ili upewe uzima. Mpokee Kristo ili uokolewe, na ukikataa utahukumiwa. Mungu akubariki sana. Hekima ya dunia ni hekima feki, ni hekima ambayo ni upumbavu mbele za Mungu. Masomo, chochote ulicho nacho weka chini, pokea hekima ya kiungu ili uweze kubarikiwa. Asanteni sana. Mungu awabariki.